Wa faraga katika eneo la Diani katika kaunti ya Kwale kujadili masuala ya chama hicho. Hii inajiri siku chache tu baada ya kushindwa katika uchaguzi mdogo wa Msambweni uliofanyika tarehe 15 mwezi huu.
Kinara wa ODM Raila Odinga amekutana na baadhi ya viongozi wa chama cha ODM katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, na kuzungumzia mstakabali wa chama hicho kuanzia sasa, kutokana na tetesi kuwa chama hicho kimeonekana kupoteza umaarufu wake katika siku za hivi karibuni.
Of postmortem so that we can be able to understand the dynamics, what transpired, so that the party can be better organized going forward. We want to bury all the bad things with this year of the devil, 2020, before we move into the new year.
Naibu wa kinara wa ODM ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, mbunge wa Suna East Junet Mohamed, seneta wa Kwale Issa Boy na aliyekuwa mgombea wa kiti cha ubunge wa Msambweni kupitia chama hicho Omar Boga pia walihudhuria mkutano huo.
Ni kwamba watu wanaofanya ama wanaofikiria kwamba hichi ndio kipimo cha umaarufu wanaota ndoto ya mchana.
Haya yanajiri baada ya Omar Boga kushindwa na aliyekuwa mgombea huru Faisal Bader anayeungwa mkono na mrengo wa Tangatanga wa naibu rais William Ruto.
Sisi kuanzia Januari tutaanza ku recruit members, especially the youth na women, kuhakikisha kwamba chama kinakuwa imara, na Mungu akipenda 2022 mambo yatakuwa bora.
Huku wakishikilia kuwa kuteleza si kuanguka, viongozi hao sasa wanapania kujikita zaidi mashinani kwa malengo ya kuwashawishi vijana na kina mama kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa chama hicho kiko imara na kupata ushindi.
Mwaka huu ujao inshallah tutakuwa na kura uchaguzi.